Anashuku huyo mtoto si wangu. Eh? Hata watu uniambia eti huyu mtoto mbona anafanana shemeji yako.
Si sasa watu fanana, si watu fanana.
Eh?
Bella ni wetu.
Six years. Eh?
Watoto wote ni wetu. Enda tu kwa nyumba nitakueleza. Unajua sasa ina
Nimekwambia acha let me warn you one thing. And let me tell you from today.
sasa una vitu
Hello, sasa mmesubscribe? Poleni sana. Sijui niwasalimie happy new year ama new year ishapita.
I happy New Year.
Ni sharp.
Mmesubscribe ama you have no idea?
Hatuna idea. What about you?
Hata face kama hii hamjui pale.
Ah, hapana.
Mi think nimekuona.
Wapi?
Sijui YouTube.
Hii yenye unajificha tu nyuma. Hiyo nikifanya nini?
Karibia karibia.
Nikifanya nini?
Wewe ni wale wa kunini? Ni kuangalia simu.
Ai, huyu ananijua, huyu ananijua. Huyu mkubwa huyu nijui bana.
Ah, bana hebu mimi
Men for men, I'm support hata fellow men bana, men for men.
acha hii kuona.
Hujai niona hata kidogo.
Acha kuona. Pole sasa kuona.
Hata leo nimesema hata ni mimi nitembea hapa CBD.
Eh.
Nili nisalimie mafans bana. Unajua tumepata opportunity fulani which I can share with you, maybe tunaweza. Umetoka wapi sasa?
Uko sure pia si sisi tunataka kutuangalia.
Ah, nyinyi nikiangalia yenu sioni mkifika nyumbani. Mmetoka wapi sasa?
Ah, sisi tuko sawa.
Sisi tumetoka church.
Tunatoka church.
Au mmetoka church? Have you prayed for us?
Tumeomba kila mtu.
Tumeombea kila mtu.
Ah.
Sasa ni venye huku tuambie tukombee
Lakini si niko kwa kila mtu, si ndio?
kwa kila mtu sasa.
Niko kwa kila mtu.
Eh.
Hata mimi nashukuru ningeweza kwenda church but yote tisa kama ija make it ni sasa seni
Eh.
Poa.
mmesubscribe?
Acha takutia tena.
Ha? Mbona wasichana wananiogopa mami?
Asini juu. Unajua venye unaharibingi ndoa.
Naogopesha. Ama juu Russia ina trend wanajua naenda kuchurch kwa Russia.
Eh, by the way, anaweza kuwa wewe ni agent.
Mimi si agent, mimi by the way mimi ni mtu mzuri.
Eh.
Actually hata nimewin award ya kwenda kurepresent Kenya in China
Mm. Oh, wow,
Award
next month but one.
congratulations.
ya nini?
Na young content creators in Africa. We are the few chosen to go and represent this country
Mm.
Congratulations.
outside Kenya and it's a very milestone for us.
Congratulations. Wow. Mm.
Na unaona vile unasema unanijua kazi nafanya. This very very place is where I did my third video.
Wow.
Nikasema nataka kurudi hapa pia niende na interact na shule yangu I used to study hapa tena ni get along nione kama wamenisahau ama wananikumbuka kama
Mm. Mm.
Hawezi kusahau.
wamenisupport.
Hawezi kusahau.
Eh, juu si vizuri uende represent nchi yenye wamekusahau.
Mm.
So lazima niende kwa ground leo.
Mhm.
Hata ni samani ningekuwa kanisani, lakini nikasema acha nifike ground. Juu hata vitu tunafanya bado yote ni ya Mungu tu. Unajua you can serve God in different ways through educating.
By the way.
Hata mwalimu anafunza watu, si bado anafanya kazi ya Mungu.
Mm. Wewe ni mwenye ya Mungu kweli.
Eh, so mimi kwanza mkubwa, mimi nakuomba saizi na hata madamu, labda unanijua na huja subscribe, tafadhali mni subscribe kwanza ndio niwaambie jambo fulani.
Mm. Mm. Mm.
Sivunji mami, na nimeona una tense, kwani
Ah, wacha wacha wacha
Ah, sina
kwani
wacha
kitu.
ulikuwa kwa list ya watu wa Russia?
wacha wacha wacha
Hapana.
Are you one of them?
tuangalie story
Unajua sasa lazima tukunini.
tupromote hiyo, unajua kupromote, mimi wacha nikupromote.
Mm.
Mi think nimesubscribe.
Na sijakutana na wewe. Sema kumbe hii ndio mwanya yenu, hii ndio siri. Siri ni from church, ama niangalie from church,
Labda nimekuwa nikikuwepo hivi.
Eh,
from church to hell.
Ndio search tu.
utaniwekea utaniwekea.
Ah, ah, hela.
Nasema from church to hell. I was shocked when I found out that she was playing with a Russian guy.
Nisha subscribe already.
Hmm. Dini, dini.
Ah, mi siko hapo.
Unaweza faint bro ukipata bibi yako ako hapo.
Ah, si ananijua, siwezi fanya hivyo.
Haya, sasa tu hiyo mambo inaweza fanyika aje?
Unaona sasa umesubscribe 497.
Uta- oh,
Unaona we are trying. Kazi tunafanya tupumzike. Jana ndio nilikuwa mbaya kidogo, sikusamehea hawa. So unaona hii ni jana. Hii ilikuwa live. 19 hours ago nilistream hapo. Hawa waliachana.
Kwa nini wanaachana?
Ah, wacha
Huyu msichana mwenye unaona vile ni mdogo alikuwa na Wanigeria sita, imagine.
huyu mwenye amefaa na walikuwa wanaenda Valentine kama hapana, wacha uongo.
Eh, imagine walikuwa Valentine. Kuna wakina mama wana si unajua sasa hao kina
Kwani waliachana kwa nini?
Hao ni wale hawana trust.
mko mnakwanga na siri mingi sana.
Ah, ah, si wote.
Ah, unajua sasa nyinyi nimekuwa hata nikifanya all interviews kwa street hadi kina mama ndio wananiambia.
Sasa sasa niangalie.
Kuna mama fulani aliniambia, ndugu yangu, msidhani nyinyi wanaume nyinyi wabaya. Sisi tu tukifika mbinguni, hiyo kitabu ifunguliwe hivi,
Kama nyinyi ni wabaya, mnajitetea. Ah,
Mm.
mtashtuka sana. Imagine mwanamke anakuambia hivyo hadi unaanza kujishuku.
Aje? Anakwambia aje?
Alisema ati wanaume msidhani nyinyi ni wabaya, sisi tu kama tutafika mbinguni na hiyo kitabu
Mm. Mm.
lakini pia nyinyi ni
ifunguliwe
Mm.
wabaya.
na ujue vitu sisi tunafanya, mtashtuka sana.
Mm. By the way,
Na kama unataka kujua ukweli ya watu, kuna watu wawili wanazijua.
mm.
Na
Mtu wa Uber ni mmoja,
mm.
Si ni ukweli?
Eh,
Na wanajua siri, wamebeba mtu.
Eh.
Bibi anatoka kwako, unadhani umemwacha nyumbani, unatoka hivi na ashachukuliwa ameenda pale.
wamempeleka wapi?
Anachukuliwa na mtu wa nduthi.
Anatoka pahali ameenda huko next. Si hata hiyo nilishtuka wa Nigeria sita siku moja.
Mm.
Imagine msichana bibi yako upate bana.
Hey, hiyo ni maajabu.
Na mko na mtoto
Eh, tuko na watoto wawili.
Tuko na watoto. Si mtoto, ni watoto.
na waliomba ama wametangulia kwa nyumba?
Ah, wamesha.
Oh, washa.
Washaenda.
Eh.
Oh, hii ndio sasa mmesema.
Mm. Tuzunguke zunguke kidogo hivi ndio turudi kwa nyumba.
Acha tupite hivi ndio tuingie.
Valentine iliwapeleka aje?
Ah, hiyo acha kusema.
Alikupeleka out mami?
Lazima eh.
Good. Hukwenda men's conference ndugu yangu?
Hapana, tuna hiyo unajua.
Nyinyi ndio maana huja subscribe.
Hapana, unajua tusipoenda na yeye atachukuliwa na mtu mwingine. So afadhali.
Sasa na asipoenda na mimi anaenda na nani mwingine?
So
Si labda ako tu busy. Mwanaume lazima.
Busy?
hapana, hiyo unajua ilikuwa ni lazima ifanyike.
Hapana.
At least you spend a good time with your family.
But si nadhani every day ni Valentine's. Kwani lazima
Eh, ni Valentine.
Of course, lakini hiyo ni hiyo hata unaielewa tu, lazima ingekuwa.
mgoje tu?
You have to spend
Hey.
Lazima ni appreciate, aniambie unajua bado nakupenda, bado ni wewe.
time. Yeah. Eh, kitu kaa hiyo.
Mm. Bado tunapendana.
Hiyo ni wewe ulimkazia lazima aende, si
Ah,
Ah, sio hivyo.
ndio?
ah, ah, sikumkazia.
No, no.
Hata ya last one pia mlienda.
Yeah.
How many Valentines have you seen together?
Six.
Ai, hivi siwaachi. Hiyo ni mingi hiyo mami. Pole sana. Acha niharibu kanisa yako. Hii lazima utupatie advice.
Sisi tuende tu,
Ah, ah,
Bado tuko busy.
tutachelewa.
atuambie tu six. Ndugu yangu wewe ndio mko na siri.
No.
6 years yote
Ah, ah,
Tutachelewa, kuna pahali
siri ni gani?
six, unajua sio 6 years yote sasa
Ah, ah, si.
hatuwezi kuwa kitu tunaficha, definitely.
tumeficha.
Ah, hata kuficha hata si issue.
Mm.
Issue tu ni 6 years. Tuambie siri mami. Ndio imeshinda watu. Tuambie kwa kamera. Hii lazima usalimie mafans. Huwezi kuwa wewe ni fan hivyo umesubscribe hata hujaambia hello wasikie sauti yako surely.
Mm.
Wewe uko lucky umepata hata God fearing woman.
Mm.
Ah, mkubwa. Lazima tu utuambie tafadhali.
Sasa unajua hizi by the way, sio kwa ubaya hizi vitu.
Lakini haitakaa sana.
I don't like it like.
Just advice. Hata mimi sizipendi lakini hii ni wito.
Mm.
Mungu akikuita pahali, huwezi ambia Mungu hupendi kitu. Mungu akikuita enda ukomboze Waisraeli.
Ehe.
Mm.
Mm.
Wanasema kukomboza ama kufanya nini?
Komboa.
Komboa.
Kukomboa, enda ukomboe.
Mm.
Mm.
Useme upendi hizo vitu.
Mm.
You're already the anointed one.
So hii ni ya nini?
Hii tu ni microphone. Usalimia hata mafans.
Oh, hii ni micro. Oh, sawa.
Lakini hautakaa sana.
By the way, kuna mahali tulikuwa tuende.
Ah, mtaenda unless nyinyi ni washirati mnaogopa hata.
That is why.
Ah, sisi 6 years.
Hapana. 6 years my friend.
6 years si mchezo.
Hiyo eh.
Kujeni. Nyinyi which church?
Catholic.
Oh, mmetoka hapa St. Paul's.
Eh.
Tumetoka hapa St. Paul's.
Yes, sir.
Mm.
Hata mimi ni Mkatoliki. Karibia mami. Nani akae katikati kwanza?
Kuje tu mbele kwa
Hivi.
kiasi tena.
Nani akae katikati?
Hiyo.
Mimi. Nampenda. Ah, mami kaa huku, mzee akuje.
Ah, una, una.
Kuje tu hivi.
Akuja chini. Si ati chini atakaa mrefu sana.
The guy anafaa kuja chini.
Si ndio nasema hivyo. Si unaona? Salimia hata mafans, waambie wa subscribe.
Hi. Subscribe to Comrade Flavour na mlike na watu mwache kucheat.
Hi. Fanya hiyo kitu amefanya, amesema mambo itakuwa tu sorry.
Hata mi nitawasalimia hai niseme mbona kina mama this week tu mmetrend for the longest time hapa Kenya, na ni mambo ya aibu sana, ingawaje wengine wanadhani wameonewa, na sisi si wanaume.
Wameonewa.
Tumeona hizo vitu zikitrend kwenye videos, nikasema hata mi ni discuss na Wakenya.
Kweli.
What is the problem with our Kenyan ladies nowadays? Kitambo hakukuwa na this one, but hii trend ya foreigners taking advantage of our women imekuwa rampant saizi, kusema tu ukweli, cause si wa Nigeria
Mm.
Mm.
saizi ni wa Russia. Any foreigner, wewe saizi ukienda kukatia msichana hapa kwa barabara hatupati namba. Mtu tu akuje ni light skin amebleach, awakatie wanapatia namba.
Anapewa na
Not only that, unasikia wakisema you have to provide, ufanye nini wewe hiyo kara yako penye umesema.
Mm. Mm. Mm.
Lakini once light skin amekuja, hata kama hana pesa, hata kama hana nini, umekubali ni box.
Box
Lakini wewe lazima pesa ya nywele, pesa ya nyumba, yani hizo vitu zote kwa sababu ya rangi.
unapatiwa stress.
Lakini kama ni mtu wa light skin au Nigeria mara what and what, so long as tu ni mtu ametoka nje, unaingia tu kwa box.
Mbona mami mnakwanga hivyo?
siwezi jitetea na siwezi watetea. I think kila mtu ako na taste yake maybe. Maybe kuna
Kwa sababu Mrussia angekuja Mzee angekuwa analia saa hii Si wale watu walikuwa na watu wao.
Ah, Si mimi unaona mimi niko na mtu wangu. Sasa ndio nasema maybe pia ina depend na mtu.
You as a woman, ni nini inaweza fanya uji kutoheshimu hadi ucheat husband wako? Juu ukicheat your husband, I believe ni kutojiheshimu, si ni kweli?
Kweli.
Nini inaweza kukupusha hadi ufanye kitu kama hiyo?
Hakuna, sidhani kama there's anything inaweza nipush hadi ni cheat. Kama kuna kitu inaweza inataka kunipush to that nini side, eri nitoke tu mimi.
Wow. Akicheat. Can you cheat because I'm a cheat?
No. I'll just leave.
I love that. You respect yourself.
Yeah, I do.
I hope you've never cheated.
You know.
6 years same man.
6 years married, happily married, yeah.
And the same bed. Married and you don't regret.
Unless aniambie kama kuna reason naweza regret.
Yeah, regret.
Eh?
Is there any reason?
What?
Inaweza fanya regret. Kuja na nyuma tu kidogo ndio tukae hiyo angle. Is there any reason inaweza fanya regret kuolewa na wewe?
I don't
Ndio kuna kamtu huko kasichana kamama, Kamzungu kamama.
Hapana. The reason yenye ilikuwa haezi inaweza fanya regret ni sikuwa napenda kwenda church.
But siku hizi ameimprove.
Na yeye sasa alikuwa anapenda, sometimes mimi nilikuwa napenda kwenda kuwatch ball, mara kwenda game, mimi nacheza ball. Sasa yeye ananiambia let us spend some days, some day tuende kwa church. So that is the, hiyo ndio kitu nadhani ingeweza kuwa I regret kuolewa na mimi, lakini sasa because I changed, I don't think kuna kitu kingine.
Do you ever feel at times kama saa hizi ati marriage imekuchange positive ama do you regret?
No, I'm not regretting because we have been living well. Tumeishi vizuri. I don't think that sijaona by the way, let me say in short, imenibadilisha because unaona kama sahii natoka church. Kitambo before I get married nilikuwa naenda kwa mali kuna starehe tunashinda na mabeste, and you know when you live, unaishi na mabeste ama mnaenda kupiga piga kasherehe kidogo, you have to spend. Like now I spend less, so imenibadilisha if I can say.
Mami, motherhood imekufunza vitu gani saizi yenye uko proud of yenye unaweza sema?
Motherhood imenifunza kuwa patient. Like lazima ukuwe patient kabisa. Na pia motherhood inafanya kuna vitu tu unaangalia, you have to before you make decision, kuna unakaa chini unaangalia hii na hii, before nifanye hivi kuna hii na hii. So motherhood is a very nice journey, a very good journey, but pia inakuja of course na vitu mingi, lakini you have to overcome them.
Wow. Are you proud of your husband?
I'm very proud.
Advice for me, these young girls who think that they will live in dissolution forever. Delulu tu. Kuna wasichana wako na dreams za imaginary. Hata wewe kabla uolewe ulikuwa na zile dreams za jaba. Unajua kuna jaba na hii ni ground.
The real life.
Mimi I want a tall, dark, handsome guy who is driving Range Rover. Who is this, this, this. I want to be always going to Mombasa. Kuna hizo tu dreams zenye watu wako, they have not come to their senses. So unapata anapata even a potential husband anakataa. Unapata because I believe marriage ni growth. Mnaanza kama mna kitu, mna develop, ikikuja inajijenga, si ni kweli?
Kweli.
Advice for me ya wasichana.
Kwa wasichana huku nje si ukiwa kama hujaolewa bado unaona life it's very very easy. Lakini na kama unataka mtu wako, unachukua mtu wako unajitengenezea. Anyway, that's all I can say. Unachukua mtu wako unajitengenezea vile unataka. Mnamchukua like mna grow pamoja. Kama ni pesa, unaweza taka huyo mtu ako na pesa, ni zako, si zako, ni zake. So pia kama unaweza maybe tuseme unataka huyo mtu ako na pesa, amekuchukua ndio, amekupea watoto, after maybe some time mmekosana juu ya sijui nini, maybe hata mchukua time kujuana, ujue huyu mtu weakness zake ni nini, strength zake ni nini, unaona, na pesa huisha.
Wow.
Pesa huisha.
Huisha.
Eh. Na siku zitaisha utasurvive aje? Bibi juu ulikuwa unampenda juu ya hizo pesa, zikiisha mtaishi aje?
What's your take wewe?
Kwa mtu juu ya mapenzi.
Mkuu, what's your take kuhusu vitu kama passwords, pin, M-Pesa pin, bank accounts? Ni kitu kwa free kushare na bibi yako ama una feel kila mtu akue tu na yake kisiri?
Sasa hata mimi wacha ni advice wanaume huko nje na wanawake hao.
Kitu ya kwanza wanawake shida wako nayo ni kuwa materialistic, yani wako na ile tamaa ya kuwa na hizo vitu. So ukiacha hizo vitu utakuwa okay. Okay, mambo ya password, mambo ya pin account, whatever those things hizo, so ni vitu mnashare as a family because you have nothing to hide. At the end of the day, kama ni project mko nayo, you have to lazima usifanye, si ni kweli? Kama unataka kununua gari, utamwambia unataka kununua gari. You see? Kama unataka kusema, tuseme unataka kujenga nyumba, you have to involve so that akupe solution.
Like kukiwa na hiyo transparency, mkiwa nyinyi wote ni rahisi.
So mi sioni haja sioni haja ya kuficha pin sana.
Na make things easy.
Si unaona vile ningepata clients hapo, ningekuwa leo na sanitize. So ni twist hiyo kamera tu, hao clients ningewapata wote, ningewa confirm wote tu vile wako, tuone kama watafika Boreta. Nadhani wanapendana,
I think.
lakini wadogo bado, hao wadogo wasipetangi sana na wasana waacha kwanza wachezane chezane.
Na ni wasichana.
Unajua bado hawajajua reality. Unajua nyinyi ni watu wakubwa. So if you are saying
So I was saying, don't have so much privacy on your accounts because at the end of the day, kama mnatrustiana, you have to do things together. So hakuna haja ya ku privacy sana, ile tu muaminiane, alafu mweke trust.
Kuna kakitu kishai kukuuma, kila mwanaume anakwambia uibe hivyo hivyo hivyo, si sawa. Uibe kasimu ya mama chini ya maji, uangalie hata ka messages.
No, hiyo kitu jai niambia.
Sijaimpea reason ya kuni doubt.
Wewe yake unajuaje? Unajuaje kama kuna acha ajiseme.
Si ninajijua na trust.
No, okay. Let me say.
Ama ushai ni doubt? Ushai ni doubt?
No, I never.
Eh.
I never. That is why I can say mimi hakuna kitu yai niambia chunguza simu unless kama ameiacha tu hapo kwa simu kwa meza, ameenda maybe kwa bafu, maybe ameenda kuangalia kile kitu kingine hapo. Ni mtu apige, niangalie, nimpe. Unaona?
Wewe kitisha kukudumu,
Eh.
unaangalia una sanitize vile huwa na sanitize hata
Eh, nishaiangalia sijaipata kitu. Unajua sisi wanawake lazima tuangalie.
leo nikupatie kitu.
Kusha uko clean.
Amesema aje?
Swali nzuri, anakuuliza uko clean, una mpango wa kando.
Kama kuna kitu niambie mapema, tusijiaibishe hapa kwa nini.
No. No, unless
By then alafu mmetoka
Eh,
unless
kanisa.
na tumetoka church.
uniaibishe, unless uniaibishe, but on my side,
Nani anaweza aibisha mwenzake? Na mmetoka church.
Unaweza niaibisha?
unless uniaibishe, but me I'm okay. I'm okay because I'm from church. I cannot try and I'm not, I'm sure. Never.
Kuna simu hapo?
Simu I always
Unajua mimi nasema kufa makanga kufa dereva.
Unajua tunachelewa.
Tulia, acha mzee, mzee iko wapi hiyo simu?
apilia wabangi. Eh?
Kufa makanga kufa dereva. Hebu nione simu.
Simu iko.
Acha nione, acha. Mami akishaleta tashwishi na shuku, unajua ni amesi. Na mmetoka kanisa, kumbukeni.
No.
Haya.
No, unless kama yeye amenishuku so that ni anaweza okay.
Hata kwambia hapa mbele, lakini ukweli ni ashakushuku, ndio maana anaangalianga.
Hi.
Unajua kuna kushuku.
Okay, no problem. My phone is here.
Obvious, hata kama si kushuku, unaangalianga.
My phone is here. Let us not go on much story. This is my phone.
Napenda watu kama nyinyi.
So unaona hata profile ni yake.
Unaona? Asante. Isa watu naona. Mama una tense.
Hmm? Hakuna, ni vile tunachelewa.
So ukipata kuna msichana mwingine huwezi mforgive na church wanaongelelea forgiveness.
Hata kama ni forgiveness, cheating hapana. In marriage cheating. Ah. Unajua nikimsamea saa hii bado ata expect tena akicheat next nitamsamea.
Wewe Mungu si anakusamea?
Eh, mtu anafaa
Eh.
Na si anaendelea
kusamehewa lakini
But ukienda kucheat si ulijua uko na wife.
kukusamea.
no, si unajua mimi sisema najiita, lakini mtu anafaa msamehe tu at least anaweza tu hiyo kumsamehe anaweza badilisha.
Eh. Eh. Eh, sasa mimi simu
Wewe ukigongewa utamforgive.
wewe utanisamea?
Ah, hapo kwa kuongea naye we noma,
Mbona ya mwenzako una
Yangu nataka nikuforgive.
noma. Unless oh, basi password ni hivi.
niweke sasa password sasa vizuri. Asante sana.
Hatutachelewa kwani?
Ah, bado wacha tu confirm mambo ndio at least tuenda hapo hata unajua kuna mahali tulikuwa tupite at least tuone kama
Tulia tulia mami, wachana yetu. Hii redio iache ujinga kwanza. Tunaanza na mambo mabaya mabaya yenye watu wa kanisa wafai kusikia. Ni mimi tu najitaipia.
okay.
HORNY no results found.
CUM, no results found. WET, no results found. FUCK. Utumii hizo watu. Wewe ni bola gani?
Eh?
Tumii hizo words.
Aje?
Nitaenda nitafute threesome siku hizi. No results found. PUSSPI, no results found. BNB, no results found. Abortion, no results found.
Kama umepea msichana buku na ukamwambia atoe ball.
Pills,
Si umesikia bado hakuna kitu
Eh.
no results found.
kinapatikana hapo.
P2, right? No results. Ama simu ni mpya mzee ba.
Hiyo simu kwanza nimekaa nao hiyo ni mwaka 3.
Protection,
Ama labda na delete.
no results found. Sikia hizo hao ndio hata napendaga protection. Sweet.
Hiyo mtaangalia hadi kesho no.
Sisi tuko clean.
Oh, sweet.
Eh, hiyo utaangalia hadi kesho. It will be give you time.
Hii ni M-Pesa ulilipa kwa Sweet Spot Hotel. Hapo kulipa na msichana mwingine. Ulikuwa kwa hiyo hoteli na yeye Sweet Spot.
Lini? Jana. Eh, tulikuwa huko.
Kwa Lucky umetetea.
Hayo
Lucky si ati ni mtu simple.
hata ni yeye alilipa, sio? Hata ni yeye alilipa.
Haya. Yes, sweet babe. Yes, important. Ro. Haiko. CD. Haiko.
Mbona andika P2.
Vitu nishapita.
Oh.
Huku unanisikia?
Sikuwa nasikia.
P2 CD. Kondo. Niambie ingine sasa, nisaidie sasa nichangie. Nione.
Mingine sasa ni asidhani hakuna, si tuko clean. Nimefika.
Boys wana improve siku hizi, mna improve, amniaibishi sana. Unajisomea tu peke yako.
Mm. Hakuna.
Uber. Both. Kuna tu Bolton. Mimi kama zangu sipati na kurudishia tu simu kwa roho safi.
Hujapata
Sina roho
Kwambia sisi,
kitu?
chafu.
sisi tuko sawa.
Ukiangalia ya madam pia the same same page.
Ah, mi yangu anani trust, hakuna haja ya kuangalia. Si unani trust babe?
Eh, wewe nakutrust, mimi namtrust.
Ah,
I trust.
Ah, siwezi acha kitu na
si tuko sawa.
Sawa.
nisha kitu nimepiga left lazima right, right eh.
Sasa juu sasa ushafika left.
Siso hujaiona mtu mmoja akiswing kwa siso, lazima wakuwe
Edi.
But si babe anani trust.
wawili ndio utamua siso.
Mimi namtrust lakini
Na hata hakuna kitu naweza pata.
Mbona unakataa mami? Is there something hiding?
Sijakataa, ni vile tunachelewa place tunaenda.
Ah, mbona yake hukuchelewa, ni yako tu ndio unataka kuchelewa.
Hata hakuna kitu hakuna kitu tunaweza
okay. Just mpe to save time unajua.
Nipatie nipige hiyo simu majembe sasa.
Anafaa kuna nani anafaa kunipigia simu hapa. I think it will be late if you want to work.
Nipe password.
Hakuna kitu, sisi tunapendana
Na tunaamini ya kwamba mnapendana.
na tunaaminiana.
Kwanza amenisave aje kwa hiyo simu by the way.
Umemsave aje?
Ai babe, surely. Si unajua vile ni babe.
Eh?
Si nimekusave babe.
Na hiyo umeandika babe tu hapa.
Ai.
Tulia kwanza, mimi niweke mambo yangu. Nikaeni tuna baby tu yenu, nitawapatia ukweli leo.
Asiroro hujapata kitu.
Sijaanza.
Si kama yake iko obviously yangu yako.
Kwani mnachatingi tu wawili daily? Si uko na watu. Tulia upangwe, tulia. Weka fingerprint yangu. Tulie sio tupangane.
Hakuna kitu. Ndoa ni kuaminiana.
Eh, na umechukua muda
Hata sijaanza.
na
Nilikuwa hata nangoja tu koni.
Na take time tutachelewa. Ai, hizo vitu siwezi andika. Unless sikuwe ni yeye naandikia futi si yako.
Na simu yako iko clean wewe.
Mimi niko clean kabisa.
Unajiamini sana.
Eh. Kwani babe niamini?
But mimi nakuamini but maybe not found because it will be a terrible,
Hakuna kitu inapatikana.
Wait.
massive, no.
Hakuna kitu.
Not and good.
P2.
Nimekwambia sisi tuko sawa.
Bosho.
Paper just got 5 days, 7.5 hours a day. In real life, work every
Protection.
Surely protection hapana.
Naendaka tu roho.
Tuko kwa ndoa.
Acha tutafute roho.
Ah,
Eh, si unaona hakuna kitu. Babe, tunachelewa.
kwana na haka account ni nini hii anafanya?
Na wewe anaangalia nini? Umepata hakuna kitu tu, nini tu.
Tulia, tulia tu. Tulia tu.
Umekaa sana kwa simu hiyo yangu, si umekuwa ukiuliza rada ni
Tunachelewa babe, acha tuende.
Saidie hii kidogo. Niulize mzee kitu.
Kitu gani?
Nisaidie tu hii kidogo.
Mm.
Hiyo tu. Hakuna kitu mbaya na nakuuliza tu.
Ah, iko.
Ah, nakuuliza.
Ah.
Mimi sijasema kuna kitu mbaya.
Ndio nakuuliza mbona ama
But aulizaye hajakosea, si ndio? Nakuuliza si mbaya mkubwa. Kuja nikuulize swali.
Haiko napeleka kando na simu yangu.
Ngoja. Asiwezi kuja tu mkubwa.
Mwambie nipe simu tuone.
Wacha tu niulize, maybe kuna kitu anataka kuniambia tu.
Ara namuuliza.
Kitu hakuna kitu kwa phone, acha nipe simu tuone.
Tunajua hatujachelewa sana. By the way, nione masaa.
Twende tu mkubwa, hata ningeshamaliza nini?
Mapema, wacha.
Tulia tu, tulia. Natafuta roho, naona bibi yako ameandikiwa hii message. "Don't call me your sis, malaya wewe. How dare you lure my husband in your bedroom and fuck raw with him? The audacity, hata mlango mngefunga cause you wanted everyone to see you. You have always wanted him to kiss.
Hapana, hiyo si yake.
You have always wanted him since kitambo. It is because you are jealous we drive and you don't. Na nimeishi kuwashuku, si ndizo hizi? Na nimeishi kuwashuku right from the day she was pregnant, na kila mtu pia alishuku Bella anaweza kuwa wake cause si coincidence they resemble one another.
Huyo nani ameandika hiyo message?
Anyway, that's what I do best. That's what you do best. I have deleted your number and given you freedom sasa." Bibi yake akamwambia, "Please Wendy, huyu ni Wendy."
Sio ni Wendy.
Sijui udaku ya unajua Wendy ni nani?
Eh, namjua no?
Nani? Haya, hebu tuanze juu ndio niolewe.
Mm, eh.
Ati guys, msiniache jamani, sisi watu wa futubishi lazima utuelewe.
Sioni vizuri.
Huyo ni bibi yako anatoka, akaambiwa sasa tunaongoja Rainbow for na watu ni saa 14th January tutume tunaweza add Daisy ama ni too late? Bibi yako akasema iko sawa, boraka atoe registration wa 1K kama wengine. Ati hiyo si mbaya, ana shida. Alafu nimeongea na Julia amesema ataunda mocktails na cocktails ya kila mtu. Ti perfect. Then perfect, mimi I have to prepare kila kitu na sawa.
Huyu nani amesema hivyo?
Sisi hizo wanachat na Wendy, hata hizo si issue.
Eh, ona Wendy. Oh.
Tuende, nataka kujua hii conversation imeanzia wapi kwanza.
Oh, eh, by the way.
24th January aki
Hata siona hiyo message kwa simu yake kwani?
ati yake msianze bila mimi, ni gari ya Babes imeamua kutuaibisha but we are coming aki. Wendy amemwambia akasema ati yake Wendy kama mko mbali semeni tu.
Oh, hiyo ni wewe unajua bwana yake ako na gari.
Wakatuma pin location, hii ilisha expire. Ati acha tuwape another more time. Thanks sis. Unaona? Then nini 25th ndio hiyo message ati aki sorry sis. I know you will never forgive me but I'm sincerely sorry.
Nani ameandika hiyo message?
Bibi yako ameandikia Wendy. I was drunk na sikujua itaenda up hivyo. When Frank called me I thought he wanted to tell me something confidential. Sikujua, just forgive me. Please Wendy, that's not the point. Hey, yeah. Wendy akamwambia nini, I'm not a snitch, so don't expect me to tell your husband and ruin your marriage like you have done mine. Delete my number na unisahau kabisa, plus no more get together.
So Wendy alimwambia asiniambie.
Hey.
Eh?
Ni kama huyu ndiye aliambia Wendy asikwambie. Na Wendy akamwambia hawezi mwambia.
Oh, eh.
Ndio maana amemwambia I'm not a snitch, so don't expect me to tell your husband and ruin your marriage like you have done mine. Delete my number na unisahau kabisa, plus no more get together with you guys. Good day. Pia akamwambia don't call me your sis, malaya wewe. How dare you lure my husband in your bedroom and fuck raw with him. The audacity, hata mlango amngefunga cause you wanted everyone to see.
Kai.
You have always wanted him since kitambo. Is it because you are jealous we drive and you don't?
Na nimeishi hey. Hapo ndio sema na nimeishi kukushuku right from the day you were pregnant, na kila mtu pia alishuku Bella anaweza kuwa wake, cause si coincidence they resemble one another. Anyway, that's what you do best. I've deleted your number and given you freedom. Sasa huyo akamwambia please Wendy. Wendy akureply, ataka Wendy alimblock hiyo sijui.
Hebu kwa no. Ngoja kabla hujanipea simu, confirm vizuri kama maybe ni Wendy amenini. Confirm tu, confirm hiyo kupe.
Wendy Amesave Wendy. Shika tu, maybe Wendy unaweza jua watu. Sijui Wendy.
Hebu tumuulize.
Acha nimpatie tu.
Hey, hii ni maajabu.
Wendy ni nani kwako?
Unajua Wendy ni cousin yangu.
Ni kazi gani?
Mm.
Right cousin, cousin ama
Eh, cousin, cousin.
Nani relatives kati yao wawili between ni cousin from which side, mother side ama dad?
Mother. Kwani nini shida babe?
Ah, usiniite babe tafadhali. Acha kuniita. Unaniita aje?
Unadhani nini shida?
Unaniita aje? Wewe unaona ilikuwa shida.
Hakuna shida. Sasa mbona una tena unaanza kurudishia hiyo?
No. Ona mnaweza zima kamera kidogo.
Kwani wanazima kamera? Kwani kuna shida?
Karibia, songa karibu, songa karibu. Songa hivi bro, songa, songa.
Mimi ndo maana nikukataza sitaki hizi vitu. Sasa ona tena umeanza
Hutaki hizi vitu. Mimi hata sijajua shida ni gani. Unajua wewe unajua shida ni gani?
Mimi sijui shida, si ndio nashangaa mbona unanirudishia.
Why you mbona basi nasema tu kwa umekataa hizi vitu.
Oh, sikia, ona venye unaniongelesha na hasira.
Why? Hiyo mchezo uko na achana na usiniite babe mimi. Haya, nataka nikuulize kitu moja.
Sure.
Last month ulikuwa na function. Si ni kweli?
Mm.
Na nilikuachia some amount kwa hiyo function. Ulikuwa umeniambia ni ya nini hiyo function?
Ni ya makazi, madem tu makazi.
Makazi, Madem.
Madem.
Ah, yeah, kweli. Nimeona nayo hiyo ni kweli.
Kwani kuna shida?
Wendy, no, kuna shida. Mliongea na Wendy lini ya mwisho?
Tumekawia kuongea.
Ongea haraka haraka, ongea haraka haraka.
Ah, babe unanishautia, kwani kuna shida?
Ongea haraka haraka. I should shout by the way. Situation allows. Ongea haraka haraka. Mliongea lini naye?
Tumekawia kidogo.
Okay, sawa. Mbona hizi message nimeona hapa? Ah, kidogo simeonekana like ashaionekana kwa simu yako. Mbona mlifuta? Na nimeona Wendy amekublock why?
Ah, ameniblock kweli, sijaiangalia kama ameniblock.
Mara ya mwisho mkichat na yeye alipra message unamtumia.
Mm.
Well and good. Ah, nilikuwa eh?
Kwani kuna nini? Kwani kuna nini?
Kuna message hapa nimeona. Like sijaiangalia vizuri ndani lakini nimeiona.
Mm.
There's something imenibo. Na nataka uniambie ukweli before I do anything else.
Nini?
Unajua tuko mbele ya kamera.
Babe, si unajua siwezi fanya kitu mbaya.
Tuko mbele ya kamera. Nasaki nikasirike zaidi. Nataka uniambie ukweli. Wendy alikuja saa ngapi kwa hiyo function?
Alichelewanga kidogo.
Alichelewa kidogo, nani amleta?
Bwanake.
Banake.
Mm.
Banake alibaki ama alienda?
Alimdrop tu na kaenda.
Na kaenda.
Mm.
Well and good. Kwa hii message nimeona message inasema, I don't think kama hii simu ni yako ama mi maybe ni ndio sielewi.
Mm.
Hii ndio simu yako?
Mm.
Hebu aiweka finger vile tuone.
Mm.
I'm very much bored. Ah, kuna hii message hapa, soma. Kuna hii message hapa nimeona hapa. Hebu nisomee hapa. Maybe mimi ndio sielewi. Hapa. Hii ni nini mlikuwa mnaongea na Wendy?
Hebu nione.
Hiyo nini mlikuwa mnaongea na yeye? Unajua kitu ulikuwa unaongea na yeye.
Sasa mimi sijui hizo text zimetoka wapi.
No, you see umesave Wendy. This is Wendy and this is the message you are typing.
Hiyo si huyo si.
This one.
Maybe Wendy alisahau akaniandikia akifikiria ni zake.
Hi, my lord.
Kuwa tu honest.
Nimekuambia nataka uniambie tu kweli. Unajua mimi nimekuambia tu, unajua we are from church, we are from church and I don't want to
Babe, unajua siwezi danganya.
Hata kama unataka forgiveness, it's good to be open.
talk much. To be open, asema haraka haraka before nikasirike niseme nini.
Message iko hapo. Sema you save your time, uende pale
Wakati bwana, okay, wakati uliniambia hii ni mambo ya makasi na ni ya madem.
Mm.
Could I give you room to serve your nini your colleagues? Nilikupea time. Yeah?
Mm.
And what happened?
Hakuna babe, si tulifanya hakuna.
Hakuna kitu ili happen, si ni kweli? Uliniambia hii ni ya makasi, mimi nikatoka nikajipea, lakini si nilikwambia mimi nilijitoa.
Hata sasa unajua kuna mwanaume alikuwa huko.
Si nilijitoa?
Eh, hakuna mwanaume alikuwa huko.
Could I left you some amount?
Yeah, you did.
How much?
7K.
7K. Ya nini?
Tujibambe tu.
Mjipambe mfanyie shughuli zenyu.
Mm.
Do you mind where nilienda kulala?
Ah, ziliambia kwa mwendesha.
Uliniambia naenda kwa, nilikwambia naenda kwa best yangu, si ni kweli?
Mm.
So huyu Frank, si Frank ni bwana ya Wendy?
Mm.
Ama mimi ndio sijui?
Mm.
Frank si ni bwana ya Wendy? Karibia, karibia, karibia. Come on. I'm talking. And I mean not talk, nisiongee sana. Frank, hii ni message mmeongea.
Mimi sijui hizi message zimetoka wapi.
No. Oh my lord. Bro, Mnanisaidia kumuongelesha, mnasikizana lugha.
Si umwambie hizo message hata wewe sijui umetoa wapi.
Kuwa tu honest man.
Anyway, ni sawa. Ulimind nienda okay, ni sawa, ni sawa.
Babe, miaka 6 yote alafu unakubali huyu tu akuje kusema vitu haziko.
Hiyo siku nilienda kwenye nilienda kulala. Could you mind nilienda kulala wapi?
Sasa babe, ungekaa kwa sherehe za wasichana za wamama.
Na huyu flag mlienda kufanya nini kwa room na yeye? Kwa room yangu.
Basi wacha nikwambie ukweli.
Ah ah, unanipepa ufala, unaniambia ukweli. Ukweli gani umeniambia na nimeshinda nikikuuliza ukweli gani?
Si hivyo vile si hivyo vile unafikiria.
Bro. Ngoja nikwambie sasa. Maybe wewe uenda usielewe tunaongelelea nini.
Nipe simu yangu.
Ah ah, wewe. Hii simu naweza ipasua hapa saa hii. Unajua unaniongeleza, unaendelea kuniongelesha nikupe simu gani? Hii. Naipasua hapa saa hii. Na usiniongelee. Bro, acha nikwambie, unajua unaweza shinda unaelewa tunaongelelea nini.
Sasa unataka ndoa yetu unataka tu kuelezea mtu hata umjui shuali.
This is my wife. This is my wife. Tumekaa na yeye good 6 years. Unaona mwezi wa sita tunaenda hapo hii mwezi nini 6 years. So we are heading 7 years.
Na sijai kukosea.
Huyu ni mtu tumekaa na yeye na tumeishi na yeye. So there is nothing naweza niambia wewe sijui nini. So kitu nilikuwa nakwambia huyu nilimwacha alikuwa na kuna zile functions za ma cousins wao wanatembeleana. Kwa yeye amekuwa akienda akienda akienda. Unaelewa? Sasa ilikuwa ni tani yao last month.
Surely babe, hizo sasa ni vitu unaanza kumwambia.
Relax. Unaweza nyamaza niongee ama nikupe time uongee?
Babe, tunachelewa kwa tunaenda.
Unaweza nyamaza niongee basi.
Tunachelewa tuende. Basi tuende tuongelelee nyumbani.
Let us finish what we started. Sawa?
Acha tumalizie basi, acha tuende tuongelelee tu kwa nyumba.
Let us finish what we started. So nikampea, akaniambia hiyo makazi mnakuja na ukuanga ni mademu. Unaelewa? So na mimi nikaona samani, siwezi kaa kwa mademu.
Babe, surely 6 years alafu sasa uni trust.
Siwezi kaa kwa mademu. Ni shida tu, ni acha tu nifanye nini? Nijipe shughuli, nimpe time afanye nini? Afanye mambo yao, maybe kuna secret huwa ufanye. Sometimes unaweza pata umefanya nini mambo ingine fa yalibiki. Hata kwa message hapa leo nimeshangaa eti nililewa, I don't understand maybe.
Yes, babe, tulilewa. Obvious kulikuwa na pombe.
Hebu sikia, anasema tulilewa na tunatoka church. Me I never see these things.
Si ona, si lakini kuna ile kujibamba tu kidogo, si ndio?
So nikawapea time bro, sikiza nimweleze, mimi ndio namueleza au nyamanzi.
Si mbaya.
Nikampea time afanye nini, ashughulikie mambo ya. Mimi nikaenda kulala kwa best yangu anaitwa Sarim. Hata unaweza mpigia tu simu saa hii. Hata ninaweza kuonyesha message when to chat na yeye, nikamwambia I'm coming because of this and this. Unaona? Nikaenda huko nikamwachia 7000, nikamwambia shughulikia wageni wako, I will come tomorrow. Mimi nilikuja kama nabadilisha naenda wapi? Job.
Sasa surely babe, hizo ni vitu tu unaambia mtu umepata kwa barabara.
Sasa mimi I never knew these things. Mmoja venye umesimamisha hivi ndio nimestuka. Hata sasa nafaa tu nikae chini, mnipe kiti nikae chini at least to solve hii mambo tukiwa tumekaa chini. Sasa naona huyu Wendy uko kasini yake.
Na si obvious. Na siwezi lala na bwana ya Wendy, bwana yake.
Frank uko bwana ya Wendy. So huyu na Wendy is like sisters. Unaona? Frank anakuanga bwana ya Wendy. Na huyu ndio naona message inaandikwa hapa eti
I think Wendy alisahau, si mimi alikuwa anaandikia.
tulilala na yeye, so what I forgive me sisi who what and what. Nimekuuliza vizuri from the word go, mnashare nani na simu? Umeniambia you are the only, mimi ndio ugusa, mimi ndio ugusa simu na yeye.
Labda kuna rafiki yangu alitumia, siwezi jua.
So kumaanisha hizi vitu ziko hapa ndani, either anasijua ama mimi najua. Kama sijijui, maybe anasijua. Si venye message hizi message zimepatikana hapa sijijui, lakini anajua. So umeanza kuniambia tena niambie ukweli, niambie ukweli gani bro? Na nimekaa na yeye hiyo miaka yote, amelala na kasini yake.
Si ndio, si lakini si hapana, sijalala.
Huyu ni kazi, huyu ni kama brother yako, umelala na yeye my friend.
Babe, umetoa hiyo mambo wapi? Mimi sijalala.
Don't call me. Hiyo jina toa kwa mdomo. Hiyo jina utoe kwa I'm saying hiyo jina toa kwa mdomo.
Hey babe, unaanza kunishautia sijalala na wewe.
I'm from church. Hiyo jina toa kwa mdomo. Nikamwachia pesa bro. Nilikuwa nakwambia. Nikamwachia pesa nikaenda. Mimi nikatoka hapo nikaenda job.
Simwambie hizo message si za ukweli.
So unataka nifanye nini? Hizo sio za ukweli.
Ah, si za ukweli.
Hebu bro, hebu angalia. Angalia, maybe angalia, maybe mimi ndio sielewi.
Ni Wendy alisahau akanitumia, zikuwa zangu, alisahau tu akatuma, si zangu.
Katuma teliwapata bedroom na bwana yake. Hadi akajaa.
Hii yenye imeandikwa eti aliandika na hiyo tarehe sasa alikuwa anatumia mtu mwingine ni sawa.
Hata anashuku mtoto sijui nini.
Hii tarehe ya yenye si hiyo tarehe ndio niliwacha hapa date 14 last month, date 14 hapa si ndio niliwacha? Eh? How much have I done to you? What have I done to you?
Basi wacha nikuexplainie.
I deserve this kind of things. Eh? Nimefanya nini I deserve?
Si wacha nikuexplain. Si hivyo vile unataka unaona, si hivyo.
Sasa you are telling me and we have evidence. Unajua mimi saa zingine macho yangu inaweza kuwa inanidanganya, lakini what kind of these things? Mpaka huyu anaangalia huyu kwanza amevaa miwani, anaweza angalia tu, mimi maybe macho yangu ioni. Wendy Tunajua Wendy ni mmoja and Frank we know ni mmoja. At the same time unaniambia eti wanawake wa style hiyo kwa hiyo function, huyo Frank yeye alikuwa amebaki hapo kufanya nini?
Babe, si acha nikwambie, Wendy na Frank walifika late. Wendy akaambia bwanake juu ni late asiende.
From the word go nilikuuliza Frank alirudi saa ngapi? Ulinijibu aje?
Sasa babe, si mtu anaweza sahau.
Anaweza sahau.
Mm.
Kai.
Uniamini surely babe.
Unaona mambo ya kukuamini? Na hiyo kitu umesema eti babe, tafadhali remove from your mouth. Aki uitoe tafadhali. Uitoe kabisa kabisa.
Frank alinini, alikaa tu juu ya kuchelewa na hakunini, hakukaa sana.
Shika. Hakukaa sana usiku saa 2, hakukaa sana usiku saa 2, mliingia kwa bedroom yangu, mkakaa huko, sijui mlikuwa mnafanya nini?
Ah. Ni juu Frank alikuwa anataka nionge, kuna vile Wendy ana behave. Sasa akaniambia, alikuwa ananiulizia kama kuna shida.
Nakuuliza from the word from hapo mwanzo, mmeilala na Frank?
Ah, hatujawahi.
Eh?
Hatujawahi.
Bella ni wa nani?
Babe, si unajua Bella ni wetu shwari, unamruhusu unaenda.
Kuna watoto wawili. Kuna watoto wawili.
Sasa na wewe vitu tumeanza kuleta hapa saa hii.
Eh?
Si babe, Bella ni wetu.
Bella ni mtoto wangu mdogo.
Tuko na watoto wawili, ni wetu wote, achana na yeye tuende.
Imagine ukinigusa tena, nakwambia ukinijaribu uniguse tena, ile kitu naweza kufanyia hapa hata wewe huwezi amini.
Hey, babe, hivyo ndo unaniongelesha saa hii 6 years alafu saa hii juu ya mtu ametoa sijui text.
Ah, hiyo mambo unaniambia 6 years, 40 years, hata text. Hiyo text, that is the evidence we have right now. Hiyo vitu zingine uniambie eti nyio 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 hapa, pelekea ujinga huko. Hiyo ujinga pelekea uambie watu wengine huko, sio mimi. Yaani you cheat in front of my kids. Yeah?
Watoto walikuwa wamelala.
Yeah?
Hata ni kitu ya siku moja tu.
Watu eti watoto walikuwa wanafanya nini?
Ni pombe, si mimi, ni pombe tulikunywa.
Pombe imefanya nini? Pombe ilikuwa imefanya nini? Let me tell you. And let me not tell you this again. Yeah? Unaona tukitoka tu hapa.
Ah, babe, tuende tuongelelee kwa nyumba. Mbona hata watu wanapita wanatuangalia.
Unaona hata hii inafaa niwaambie hawa watu.
Achana tu na mimi.
Acha we. Kai.
Tuende tuangalie. Kai una hadi unanirusha.
Acha kuniguza.
Sasa na wewe umenyamaza hata uongei, badala umuongeleshe na wewe ndio umeleta hizo mambo zote.
Bro. Nimekasirika. Sitaki niendelee.
Sasa babe, nataka tu si tuende basi nitakwambia vile kulienda.
Unaona huyu Pera? Unaona venye hebu weka password hapo. Karibia, hebu weka password. We, I'm talking.
Achana na mimi.
Weka password hapo, weka.
Mpe hata simu yangu, achana nayo.
Ona.
Si utaki kuniamini, si unataka kumwamini, basi wewe muamini.
Karibia. Karibia. We.
So hadi unataka kunigonga.
Si kukugonga, ndakupiga. Leta, weka password hapo.
Achana na mimi.
Weka password hapo.
Nataweka tena.
Si unataka kumwamini basi muamini.
Hebu niambie. Niambie hiyo story, hebu niambie sasa. Niambie before niendelee sana. Niambie.
Sasa nataka nikwambie nini? Si nimekwambia mimi hatuku tulilala tu na yeye hiyo siku na ni mistake na ni juu ya pombe.
Well, well and good. Eti juu ya pombe.
Eh.
Unaniambia hivyo juu ya pombe wewe?
Si ni juu nilikunywa pombe.
Unaniambia pombe nimefanya nini? Umeniona mimi nimekunywa pombe ama ni pesa sina? Yeah? Akaunti yangu usoma pesa ngapi hapo kwa siku? Ama ninatumianga pesa ngapi hapo kwa siku? Ni pombe sijui kutumia ama ni pombe sijui kwenye inauzwa? Bro, huyu mdemu nilimwachia hiyo pesa nakwambia.
Sasa babe, si mimi, si ni hiyo pombe nilikunywa.
Yeah? Nimekaa na yeye miaka yote. Huyu mamake mwenyewe is blessing me, ananifinya, anataka nimlipie mahali. Mamangu mwenyewe msichana nimemchukua hadi kwetu.
Sasa surely babe, hizo ni vitu naanza kuelezea kwa watu.
Yeah? Nimemchukua kwetu home, my home. Yeah? Muulize kama nimeichukua msichana, mamangu mzazi alimwambia kama nimeichukua msichana mwingine.
Babe, sijai kukosea.
Muulize. Muulize, unajua mimi sijui naongea, sijui lugha yenye naongea ndio inaeleweki.
Sijai mkosea mimi.
I don't understand what kind of these things. Yeah?
Babe, tuende nitakuelezea.
Nimechukua msichana kwetu. Hmm?
Twende tu nitakuelezea, achana na yeye, twende.
Unataka kunielezea nini?
Sasa unajua huyu hata mimi sijui ametoa hizo mambo wapi.
Wapi? Where?
Twende kwa nyumba nitakuelezea.
Hizo message ulikuwa unazifuta why?
Sijui hazikuwa za Hmm?
Yeah? Ati?
Ni kama nilifinya hiyo delete button by mistake.
Nilikuwa nakwambia huyu msichana nimemchukua kwetu. Mamaka ananipigia simu ananiuliza, kwani uko na brand gani na mtoto wangu? Mnataka mzae watoto 10 ndio mkuje kuniletea mahari?
Surely babe, tuende, achana na yeye.
Yeah? Brother yake.
Tuende tu.
Ule huyu msichana ananiguza bado.
Babe, nataka kuamini mtu juu alafu usiniamini mimi. Surely. Babe, si unajua siwezi fanya hivyo.
Hata kuniita babe, nimekwambia acha kuniita babe.
Siwezi kukufanyia hivyo kabisa for real.
Simama we.
Siwezi kufanyia hivyo. Ni hiyo pombe tulikunywa. Mimi hata sijui ni kama waliniwekea dawa.
Ongelesha huyu msichana, mwambie ache kuniguza.
Si muongeleshe mwambie ni hiyo pombe. Si unajua mtu akikunywa pombe.
Sasa unalala na mtu kwa nyumba ya mzee wako.
Kwangu bedroom yangu.
Kumaanisha unalalanga na huyo jamaa for long.
Kuna kitu kuna kitu huyu msichana
Ah, ah, ni hiyo siku tu.
Huyo mtoto wanashuku ni mtoto wa huyu
wakati
Babe, so
ama yule.
wakati alisha huyo Bella, from that word, from venye aliniambia itaku pregnant up to date, mi nilimwambia acha hiyo kazi unafanya, wacha nimshughulikie nini mtoto na wewe kaa ni kwa wapi?
Bella ni wetu. Babe, so unataka kusema Bella si wako?
Kwa nyumba. Mimi
Unataka tu kukaa na watoto wako mbele ya kamera.
Ndio hiyo message inasema nini? Hata watu hata Wendy anakushuku mwenyewe, anakuambia Wendy amekwambia aje?
Si, sasa hata
Anashuku huyo mtoto si wangu. Eh? Hata watu uniambia eti huyu mtoto mbona anafanana shemeji yako?
Si sasa watu fanana, si watu fanana.
Mtu anafanana aje mpaka najiuliza what's not happening. Huyu mtoto ni
Watu fanana babe. Babe, unajua siwezi fanya hivyo. 6 years alafu sasa unataka iharibike tu.
Oh my goodness. 6 years.
Bella ni wetu. Watoto wote ni wetu. Twende tu kwa nyumba nitakueleza. Unajua sasa
Acha, let me warn you one thing. And let me tell you from today.
Sasa una vitu
From today.
Babe, tunachelewa kwenye
Eh? Mimi namba yako nitafuta.
Babe, sure.
I will block you.
Si unajua tumeoana.
Eh? If you wish to block me, do as well. Mimi kuanzia leo, mimi na wewe usiwahi mambo yenye nimefanya, I've spent a lot on you. Yani nimetaka uishi tu kama wanawake wengine, nimetaka uishi vizuri, lakini you have umenionyesha kitu sijaiona.
Ah, babe, usiamini hizo vitu. Si nimekwambia tu ilikuwa mara moja.
Nimekwambia mara ya mwisho tena narudia, mara ya mwisho nimekwambia usiniite babe.
Ilikuwa mara moja siku tu.
Na ni mara ya mwisho nimekwambia usiniite babe.
Na ni juu ya pombe, ni juu ya pombe.
Sawa?
Hata ukiuliza wewe nitakwambia ni Babe, surely.
You know my name. Do you know my real name? Do you know Lily, my real name?
Babe, siko hivyo, twende tu tuongee.
Just say.
Twende tuongee. Si ninakujua. Twende.
Imagine hakuna kitu tunaongea.
Imagine babe, tumekaa 6 years alafu sasa unataka kusema juu ya vitu.
Hakuna kitu tunaongea. Hakuna kitu tunaongea.
Alafu unakataa watoto wako mbele ya kamera.
Kamera ndio ile naangalia, hata kuna kitu hii kitu upost. Sawa?
Ah, ah, Cut.
Hao wanawake they are evil bana. Hao wanawake they are evil.
Usiendelee hata.
These are evil.
Na usipost, achana tu nayo.
These are evil. Hao watu ni
Twende hata unaona ona sasa mambo umeleta shwari, si muongelesha asikie. Sasa unataka kutuharibia ndoa ya 6 years surely.
Nataka kulipa mahari. Eh? Atafaa pete, nimepanga hiyo vitu zote. Eh?
Babe, sasa unataka kumwamini kuliko mimi.
After all nimefanya yeye, sasa niona kitu anafanya. Mpaka mtoto Mtoto naamini mtoto ananipenda, mtoto ananipenda, kumbe ni mtoto wa nalea mtoto wa wenyewe.
Pole. Pole. Nimeona, nimesema
Unanipepa ufala aje wewe?
Babe, nimesema mtoto ni wako, siwezi kudanganya.
Unanipepa ujinga aje? Unanipepa ufala aje wewe? Kwani how do you see me? Unanionanga aje mimi? Yeah?
Babe, tuenda kwa nyumba tuongelee.
Juzi jana tumekuwa Valentine. Hata wakati ulianza kuchuliza nilikwambia I spend money. Bro, I spend money.
Sasa babe, hizo ni vitu naanza kumwambia.
Yeah? I spend money. I spend money.
Tuende basi tuongelee huko tu.
Si eti ni pesa nilienda nikatoa mahali.
Tutoke kwenye Ai, usijaribu kumuongelesha asikie.
Hiyo ni effort man nafanya. Eh? Nimeenda tumeenda tume spend pesa pesa. Hata umeniuliza mbona sikuenda conference, man. Si umeniuliza hivyo? Na nikakujibu aje? I want to spend time. We,
Si nimesema pole.
Pole ndio nini? Hiyo ni jina gani?
Ni kitu ili happen two once.
Nimespend jana.
Babe.
Eh? Nimespend jana pesa.
Pole.
Alafu mtu anakuja kufanya ujinga kama huu. Mpaka sikuenda mahali kwingine nilikuwa nafaa kuenda, but I decided ni take time with my family, of which family are the hypocrites they were hiding. We, usiniguze.
Tuende basi, tuende Tuende home nikuelezee Tuende home.
Tuende wapi? Tuende wapi? We unafaa tu ungekuwa ushafika kwenye ulikuwa unaenda. If was.
Babe, kwani uniamini?
Nasema aje, if was you, ungekuwa ushaenda. Mimi hata naongea na huyu.
Nitaenda. So mbona unaongea na umjui?
Nikamwambia to spend jana nilikuwa nakwambia.
Ona tena unamuelezea vitu zetu, so unamuelezea za nini?
Yani mpaka saa hii account yangu is coming raw, is coming, yani mpaka because of these things.
Kai, so muongelesha sasa badala ya kuongelesha unanyamaza.
Aya, jana Juzi nimekuwa tu hii story imetrend ya Russian guy. Nimeshinda tu nikichekelea, nikimchekelea, nikichekelea wanaume huko nje. Kumbe hata mimi nagongewa mzee. Eh?
I like your dress. Thank you.
Nagongewa mzee. Mpaka yani like nashindwa.
Hujagongewa surely.
So mimi nalea watoto wa wenyewe.
Babe, watoto ni guys, si umuongeleshe, imagine unaona vitu unafanya.
Nalea watoto wa wenyewe Mimi mwanaume venye niko hivi. Kwani am I not smarter like other people?
Babe, surely watoto ni wako.
I'm asking you.
Kwani unataka kuamini mtu hujui?
Mbona ulifanya hivyo?
Imagine mtu hujui kabisa.
Mtu hujui aje nini? Hizo ni message ametoa.
Mimi tumekaa six years.
Hata wezi amefanya vizuri because we were tulikuwa tuchenge nyumba juu ya hewa.
Watu sasa unaamini ametoa hizo message wapi?
Eh? Bro, nilikuwa tujenge nyumba juu ya hewa, juu ya ujinga. Hii ni what kind of life is this now? Kwani wanawake ni nini shida imefanyika na hapa nje?
Babe, tuenda kwa nyumba tuongee.
Ungekuwa ushaenda. Nyumba ya nani kwanza mnaenda? Mnaenda nyumba ya nani?
Kai, si muongeleshe, ona vitu umeleta, hebu muongeleshe.
Nalea mtoto wa wenyewe. Hizo kumaanisha hizo sherehe walikuwa wanaenda. Walikuwa wanaenda sherehe za ujinga.
Eh?
Hapana, hiyo kitu ijai happen tena.
Ijai happen ni nini? Kwani nini? Mpaka huyo sister yake, huyo cousin yake amemshuku. Unajua being a cousin is like your sister. Eh?
Babe, si unajua siwezi lala. Ni mistake tu ili happen hiyo siku moja tu.
You are talking about mistake.
Niliambia.
What kind of mistake are you talking about?
Ni shetani.
Oh my God. Shetani huyu ni mgani? We, songa huko, songa huko kwanza, songa huko. Songa huko, songa huko. We.
Babe, tuelewe, nimesema pole. Twende basi kwa nyumba tuongelele.
Bro, to cut the story short. Eh? Wacha tu niende.
Hapana, unaacha aende wapi?
Wacha tu niende.
Babe, surely unaenda uniache wapi?
Huyu unaweza mfanyia vibaya. Huyu unaweza mfanyia tu vibaya. Sitaki kuendelea kuongea na yeye sana.
Ah, babe, achana na yeye.
Wewe fanya aje?
Turudi basi tuende hata church.
Fanya aje? Fanya aje? Eh? Fanya hivi.
Surely babe.
Fanya hivi.
Usi unataka kuniacha juu ya mtu juu?
Fanya hivi.
Surely.
Fanya hivi.
Nimeomba msamaha. Bella ni
Msamaha, msamaha, rudi church uombe Mungu. Sawa?
Babe, nisamehe.
Enda, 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 enda ukae kwanza hapana, enda ukae bibi wa pili huko, bibi wa pili.
Babe, unajua nakupenda lakini.
Enda ukae bibi wa pili wa flank, muolewe watu wawili huko. Enda, toka.
Babe, usikuwe hivyo.
Nimesema aje?
Aki, unaona nataka kuenda na wewe ndio umenini surely.
Hebu nisaidie tu mic tu. Mic mbe.
Usiwe ndio umeanza hizi vitu, si umuongeleshe.
Fanya hivi.
Nisaidie basi mic.
Hii make hii
Sasa unaona nilikuwa nimekataa hizi vitu alafu sasa hivi ndio umeanza kukubali. Hata sijui ametoa hizi vitu wapi.
hii huyu msichana naweza mpiga ni muue.
Unataka tu kukubali vitu zenye hata hujui ni za nini.
Wacha nifanye hivi. Wewe ndio ukae bibi wa pili, usiniongeleshe.
Babe, wewe tuenda nikueleze. Babe, surely unataka nimesema nakwambia.
Usiniongeleshe. Njia ya kwenda nyumbani ni ama njia ya kwenda church ni. Na mtu unafaa kuomba msamaha ni Mungu. Sawa? Mtu unafaa kuomba msamaha ni Mungu.
Babe, nisamehe.
Don't ever call me. Don't ever call me. Just call me by my name or never.
Babe, unataka unasahau kwenye tumetoana.
Tell your brothers, tell your brothers, tell your sisters, tell your whatevers. Never shall you call me.
Babe, imagine tumetoana mbali 6 years zote.
Niseme hapo mbali sasa. Kama tumetoka mbali, sasa tushukie, tumeshuka sasa.
Na watoto wetu na watoto wetu.
Kama tumetoka mbali, tumeshuka bro. Sema tumetoka mbali. Eh, hiyo gari sasa wacha ishuke.
Twende tuende tuongee. Twende tuongee, twende achana na yeye, twende tuongee.
Nimesema hiyo gari wacha ishuke. Okay, nimeambia acha kuniguza.
Babe, twende.
Okay, fanya hivi.
Babe, babe usikuwe hivyo.
Usinifuate. Don't follow me up. Usinifuate. Usinifuate kwenye naenda, usinifuate. Hiyo kwa venye nimesema tumetoka mbali. Sema tumetoka mbali. Hiyo gari tumeshuka. Bro, mimi nimekuambia tu nimetoka church.
Sasa unaniacha aje na watoto?
Hiyo gari tumeshuka. Watoto si umesema hata hiyo yani
Na unamwamini aje? Mbona mimi hutaki kuniamini?
unanilelesha watoto wa wenyewe mimi unanibeba ufala aje?
Na mbona sahii mbona sahii haongei, amenyamaza?
Aongei nini? Hata si anajua kitu amefanya, hata wizi amenisaidia sana bro.
Si uongee, si umwambie tu, si umwambie aniforgive.
Bro, unafaa unipe namba yako.
Kwanza.
Unafaa unipe namba yako hata I'm going to talk with you.
Kama vitu unafanyanga na nilikukataza sitaki hizi vitu.
Umefanya vizuri sana. You have done a good job.
Babe,
Huyu mtu yani tumekaa, yani kumbe tumekaa
babe, 6 years alafu sahii unataka kunini?
6 years ni kusema nini? 6 years ni kusema nini? What 6 years ni nini sasa? I've spent a lot. Nimespend a lot.
Babe, ni trust, twende kwa nyumba nikuambie.
Nitakufresh upate namba yangu. Wewe usinifuate.
Babe, si unaenda uniache wapi?
Don't follow me. Don't follow
Kai, si
Ndio
me. You are mjinga sana.
umuongeleshe.
Don't follow me.
Hadi unanitusi. Si muongeleshe yake na vitu mwingine unaangalia unanyamazia.
nimwambie nini? Sasa ninyamaze na ni ukweli.
Sasa watoto wawili naenda wapi?
Wewe mwenyewe umekubali peke yako.
Sijaribu tu kumuongelesha. Sasa vitu zingine unaangalia tu naachana. Na umezitoa wapi na nilikuwa nimedelete surely. Babe, babe unaenda wapi sasa?
Endo mbeg tu, endo mbeg.
Sasa unaenda wapi na unaona saa hii hasira iko juu. Unataka surely.
Mbeg tu.
Babe.
Nikatie tu hiyo kitu.